Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Walyam Said Sleyum, msaidizi mlezi mkoa wa Mjini, chama cha ACT Wazalendo. Nipo hapa mbele yenu kuelezea programu yetu maalum iitwayo Mfuko wa Faraja. Ndugu viongozi, wanachama na Wazanzibari wenzangu, moja ya sifa bora ya uongozi uliompambanua Maalim Seif Sharif Hamad mbele za watu na kumjengea heshima na nguvu kubwa na kukubalika na rika zote ni sifa yake ya utu na ubinadamu. Utu na ubinadamu aliyokuwa akiuonesha marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kwa kuwajulia hali wagonjwa bila ya kujali kipato, haiba wala hadhi ya mtu. Kuonekana kwake kwenye mazishi hata kwa mwanachama asiye mashuhuri wala asiye na wadhifa wowote, kwake ilikuwa ni jambo la kawaida. Hakika jamii aliifariji na ikafarijika, faraja isiyomithilika. Katika dhamira ya kumwenzi kivitendo marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Allah amrahamu alipo, kuunyanyua mkoa wa Mjini kisiasa na kuzidisha upendo, umoja, imani na imani kwa wanachama wetu. Mkoa wa Mjini umeona kuna umuhimu na haja kubwa ya kuhakikisha viongozi wa mkoa wanakuwa karibu na matukio ya kijamii kama vile misiba, harusi na zaidi kuwatembelea wagonjwa kwa lengo la kuwafariji na kuwaombea shifaa. Kwani haya ni katika yale malezi mema aliyotulea na kutuachia kiongozi wetu mpendwa Maalim Seif Sharif Hamad. Mkoa wa Mjini umeandaa utaratibu wa kuweka mfuko maalum unaotambulika kwa jina la Mfuko wa Faraja wa Maalim Seif wa Mkoa wa Mjini. Mkoa wa Mjini umeandaa utaratibu wa kuweka mfuko maalum unaotambulika kwa jina la Mfuko wa Faraja wa Maalim Seif wa Mkoa wa Mjini, utakaotumika katika kuwafariji wagonjwa, wafiwa na wale waliofikwa na maafa ya aina mbalimbali kwa lengo la kutoa faraja kwa wanachama wa ACT Wazalendo ambao wamekuwa wahanga wakubwa wa ubaguzi, mateso na hilaki za aina mbalimbali kutoka kwa watawala. Mfuko wa Faraja utakuwa unakusanya michango kila mwisho wa mwezi kutoka kwa kila mjumbe wa kamati ya uongozi wa mkoa wa Mjini au mwanachama yoyote atakayekubali kwa hiari kuchangia mfuko huo. Mfuko huo utadunduliza michango yake kwa muda wa miezi 12, ikimaanisha mwaka mmoja, na umelenga kugawa sadaka zake katika muundo wa aina mbili. Muundo aina ya kwanza ni kuwafariji wafiwa na wagonjwa. Katika kundi hili, kila mfiwa au mgonjwa kwa kuanzia atapatiwa shilingi 30,000 na lengo lake ni kufikia 50,000 pale hali itakapokuwa inaruhusu. Muundo aina ya pili ni sadaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kundi hili litahusisha ugawaji wa sadaka ya vyakula, iftari, kwa ajili ya wazee wasiojiweza, wagonjwa, masikini na wale waliofiwa na wasimamizi wao wa familia. Kundi hili litakuwa linafanyika kila mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfuko wa Faraja unatarajiwa kukusanya shilingi milioni 1 kwa mwezi kupitia michango ya wajumbe wa kamati ya uongozi wa Mjini, viongozi na wanachama wa kawaida kutoka ndani ya mkoa na maeneo mbalimbali, wadau wengine na wanaharakati kupigania haki pamoja na wahisani ndani na nje ya nchi. Matarajio ya mfuko yakiwa ni kukusanya jumla ya shilingi milioni 12 baada ya miezi 12, yaani mwaka mmoja. Uongozi wa mkoa wa Mjini kupitia Mfuko wa Faraja umelenga kutoa misaada kwa wagonjwa wawili kila jimbo kwa kila baada ya wiki 2 ndani ya majimbo yote 9 ya mkoa wa Mjini, pamoja na kuzifikia familia 100 kwa majimbo yote 9 ya mkoa wa Mjini kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu viongozi, wanachama na Wazanzibari wenzangu, hakika tendo la kuwafariji wagonjwa na wafiwa ni tendo la kiimani, yani ibada, na ni tendo la kiungwana linalohitaji moyo thabiti na utayari wa kuweza kutekeleza tendo hilo. Kama ilivyo kwa mambo mengine yoyote, hakuna jambo lenye mafanikio likakosa changamoto. Na Mfuko wa Faraja ni katika mambo yenye mafanikio sio tu hapa duniani, bali zaidi huko tuendako mbele ya Mola wetu, ambapo mtu hatofaliwa na mali wala watoto, bali kile alichokitanguliza kwa ajili ya akhera yake. Bila ya shaka, kutekeleza mpango wa kumwenzi Maalim Seif kivitendo kunahitaji subira, moyo mkubwa wa kujitolea ili kuweza kufanikisha malengo yaliyokwisha tajwa hapo juu. Ndugu viongozi, wanachama na Wazanzibari wenzangu, kwa kuwa jambo hili la kufarijiana ni kati ya mambo yanayompendeza Mola wetu na ni katika mambo yanayoimarisha upendo, udugu ndani ya jamii yetu, ni vyema kila mmoja wetu tulipo hapa na wale wanaotusikiliza majumbani tulichukulie jambo hili kwa uzito wake na umuhimu wake, kwa kulisimamia kwa nguvu zetu na umoja wetu ili liweze kutekelezeka na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ni dhamira yetu kuiona jamii ya Wazanzibari ikiishi katika maisha ya raha na furaha na yenye kufarijiana pale mmoja wetu anapofikwa na mitihani aidha ya msiba au ya maradhi. Mwisho, tunamuomba Mola wetu amsamehe dhambi zake kiongozi wetu mpendwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, amjazie hasanati katika mizani ya amali zake na atukutanishe naye katika bustani ya pepo zake. Amin. Asanteni kwa kunisikiliza.